Alright, bwana, is another beautiful day bwana. Wajanja wote tunakutana hapa mjini CMB Bright TV na kwenye show moja pendwa inaitwa Live Talent. Bwana, kwenye Live Talent tuko na mimi Zela Town Zela Kuchuni, unaweza ukaniita B Boy Baero Brother B au Baharia. Bwana, kama kawaida as normal as usual kwenye Live Talent tunakuletea ma story ya Kinyamwezi na mshikaji ambaye tutakuwa tumemdondosha katika siku hiyo. Kuna kipindi ambaye atakuja kuleta maunyama kinoma noma. Bana, guess what, leo tuko na nani? Bwana, nakuahidi leo tuko na mtu mzito ambaye ataleta balaa ndani ya Live Talent. Bwana, nisiwe na mambo mengi, hebu kwanza naomba nimkaribishe muone huyu mtu ni mbadi kiasi gani. Karibu ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Jisikie upo nyumbani.
Hapa nishafika.
Bwana, unaenda kama nani? Wanakujua kama nani? Watakujua kama nani? Utaumiza kama nani leo hapa kwenye Live Talent?
I go for the name B_POISON, zone inaitoboa.
B_POISON.
Yeah, B Poison.
Masuala ya masumsum manini.
Masumusumu kibao, ukija vibaya una dedi.
Oa noma.
Kama hivi.
Bwana B_POISON, unawakilisha kitaa kipi? Unatokea mitaa ipi? Wana wapi unawakilisha?
Dom Sili ndo ilipotoka maskani.
A Central Zone East Zoo, Malume.
Yeah, Central West Zoo. Malume. Kule nilipotoka katikati ndo ilipo Ikulu, lilipo Bunge, each and everything.
Oa noma.
Serikali ipo pale.
Noma sana.
Hivyo mwanangu.
Bwana, tupo na B_POISON all the way from Alaitona Central Zone East Zoo Malume. Bwana, wale leo mambo yote yanakuwa mswano mswano. Bwana, tuko na B_POISON hapa. Nataka kwanza kabla hatujaendelea, as normal as usual, sisi wana Live Talent bwana, tunakuonyesha kwamba je, tuliomleta ana talent kweli na ana talent, tunaua naye kinoma noma. Bwana B_POISON, naomba kabla hatujaendelea kwanza, watu waweza kawa amini amini kwa huyu mshikaji atakuwa mbadi kweli.
Yeah.
Hebu tushushie kwanza flow mbili tatu hivi kwanza tuwaweke watu sawa, unajua ile.
Basi poa, ngoja tutembee kama hivi.
Sahihi.
Yeah. B_POISON. Ah. No trembling nikishika mtutu, mtu namwacha mfu anabaki mtupu tukutu.
We.
Long time walembo na wacho tupu, kasuku mdomo mrefu utapewa supu. Heshima ya mtu kazi ni wazi, misemwa inasema. Je, aliyekosa pesa kakosa pia heshima. Hivyo sikiza bali hitazari jazari kabla tari, uliza swali upate kweli uliojiri kwenye akili.
Bwana.
Somo la makini ni chanzo cha kwetu beni, wewe amini na lisomo kama somo la nabii. Maisha ni duara mnazunguka cheni mbwembwe kwenye msafara wa mamba kenge tuonekana bwege. Kijana cha kulala wewe ndo nguvu kaza taifa chasingi pambana sana tuokoe kizazi cha taifa. You are the one who can build the can so just target to hard hili tuweze fika mbali. Malengo ja kwa nia, so angalia unacholenga, mtembezi usiye na dira utashia kuwa njapanda msakatonge, pambana ili uweze pata tonge.
Bwana, noma sana, noma sana B_POISON.
Yeah. Kama hivyo, yeah.
Mistari ni mibadi.
Kama hivyo.
Oya bwana, unapiga hip hop. Kwa nini uliamua kupiga hip hop na sio aina nyingine ya muziki? Yani ile ukasema kwamba bwana wewe mimi nadondoka na hip hop, mimi naishi na hip hop. Kwa nini?
Mimi cha kwanza kilichonifanya niishi kwenye hip hop ni kwa sababu hip hop imenilea.
Yeah.
Kwa maana ipi? Yani kwamba toka nakuwa watu wote walionizunguka wanaishi hip hop. Yaani though wanaweza wakawa hawaimbi, hawachani, hawafanyaji, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini kwamba maisha yao wanapokuwa wanaishi real, hawafeki yani, yeah, zile.
Yani the hip hop inaaminika kwamba hip hop watu wana hip hop ni watu fulani real, yani hawana mambo mengi kama wale watu wa kwamba niko Dubai nini na nini. Hamna hayo mambo kuna hip hop.
Hivyo hatufeki life cause tupo original.
Yeah. Yeah.
Wanakwambia nani yule Nyandutozi?
Yeah, hatu fake life cause tuko original.
Hatufeki life cause tupo hivyo. Kwa hiyo kama hivyo tunaishi kwenye mifumo hiyo hapo.
Noma sana. Noma sana.
Mwisho wa siku ndo kama hivyo. Pia sisi tunakaa kama maambassador sasa, tunawakilisha kwa kuchana, kwa kutoa ujumbe kama hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Bwana, noma sana. Unatokea Alaitona Central Zone East Zoo. Pale kuna mwamba, kuna wasanii wengi sana wanatoka pale, wakina Malume, wakina Ben Pol, I mean wakina nani Wise na kitu kama hicho, wengi wengi sana pale. Pia kuna maproducer pale, pale Central Zone kuna maproducer ambao sasa hivi wanaumiza kinoma noma. Kuna wakina Papa tunaona wanagongesha mule mule.
Yeah, kina producer James.
Bwana wewe kama homeboy kwamba bwana mimi homeboy kutoka Central Zone, ushakuwa cheki ile kwamba wewe blaza vipi unaweza kufanya jambo afu akakuzingatia?
Pale to be honest sijawahi kumtafuta Papa na mpango huo kwa sababu kuna maproducer wakubwa wakubwa ambao nimeshafanya nao kazi. Kuna producer kama Chines kuna kazi inapikwa sasa hivi, lakini producer ambao nimeshafanya naye kazi lakini sijaitupa mtandaoni, yule producer naye anakuja kasi, kwa anaitwa Ndomba Boy.
Yeah. Yeah. Ndomba.
Ndomba Boy nimeshafanya naye nayo kazi, yupo fresh, anaua, yeah.
Noma sana. Noma sana. Noma sana. Bwana, kwa utafiti wangu nikaambiwa bwana BinLaden bwana na yeye kutoka Central Zone ujue BinLaden.
Ushawahi kumcheki bwana, wa blaza samahani bwana, ukalialia ile, hujawahi hata siku moja?
Yaani kama vile umeota. Laden bwana nilimDM Insta.
Yeah. Yeah.
Akanicheki nikamwambia bro, mimi ni upcoming. Unajua zile pale.
Yeah. Yeah.
Nimeshafanya vibao kadhaa lakini nilikuwa nawishi sana kufanya kazi na wewe.
Sahi.
Sasa mchizi tulikuja kuongea sana masuala ya budget.
Yeah, budget kibunda.
Unajua zile pale. Akamwambia Kibunda.
Ehe.
Akaniambia mdogo wangu wewe una ngapi?
Eh.
Nikamwambia mimi na kilo 1. Sasa unajua lazima tulilie maisha yetu, hatuna management, hatuna watu support, yes.
Eh. Bwana blaza, mimi hapo wenyewe sielewi. Hapo wenyewe mimi mazinzo bwana na kilo moja nimejivuta mwisho.
Akaambia dogo, unalijua jina langu? Nikamwambia ya, jina nalijua.
Eh. Yeah.
Akaambia basi ongeza kilo 2 ziwe 3.
Eh.
Basi nilipocheki cheki mimi nakumbuka nilimwambia tu kwamba blaza basi poa na make make then nitakucheki. Akaniambia karibu sana. Kwa hiyo baada hapo nilikuja kujisikia kwamba jamaa anaweza akafanya kazi na mimi kwa nini?
Okay.
Baada ya hapo alikuwa akiposti nikilike ana comment, ana comment, ana reply, anafanyaje afu fresh.
Ana reply kwamba unaona.
Kwa hiyo nafikiri sio muda mrefu naweza nikafanya naye project.
Okay.
Ya BINLADEN nitafanya naye project.
Okay. Eh bwana, noma sana. Ujue kweli, ujue kwenye ngoma pale ikiingia tu bwana BINLADEN Tongwe Record.
Imeisha.
Eh bwana, noma sana. Eh bwana, B_POISON.
Ya.
Mpaka sasa hivi umeachia mawe mangapi ambayo tayari yanasikika bwana? Sisi raia mtaani tunaruka na mawe ya B_POISON mangapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ngoma ambazo nimezitupa mtandaoni zipo 3. Zipo 3, ngoma 2 zipo store.
Yeah.
Alafu na ngoma nyingine ambayo sasa hivi natarajia kuipika kwa sababu ya ratiba ratiba. Soon naenda kuipika kwa sababu kila kitu nisha clear malipo na nini kila kitu, yes.
Okay. Okay.
Baada hapo nafikiri basi nitaongea na mchezo mmoja hivi. Pia hapa hapa CMB Bright TV. Soon tunaweza tukafanya kazi hapa kwa sababu ni sehemu ambayo tulikuwa hatupate hivyo kama hivyo, yes.
Yeah man, kiwanda cha burudani ndani ya Live Talent. Eh bwana, noma sana, noma sana. Eh bwana, umesema umeweka ngoma kama mbili hivi store.
Yeah.
Unawezaje? Kwa sababu mimi najua wasanii hususani wadogo kama hivi wanakuwaga ni wasanii ambao hawana subra. Yaani kwamba kuna jiwe amelipika lipo afu nisiliachie. Yaani unakuwa una ile mbona nitamani niliachie hili. Unajua?
Yeah.
Wewe hiyo unawezaje kuihandle kwamba ukakaa tu na jiwe ukapoa afu unasikilizia yani?
Yaani kwenye maisha yangu nilichoambiwa kwamba sinaga pressure. Cha kwanza, afu sifanyi kwa sababu watu wanafanya. Si ndio?
Yeah.
Mimi naamini kama kitu ninacho na kama ya kwangu ipo ipo.
Ipo.
Kwa hiyo sifanyi mradi nafanya. Mimi nafanya najaribu kutengeneza kitu kizuri kiende na wakati pia.
Ambacho kitakuwa noma.
Yaani sio tu umetoa mradi umetoa, pia tunatazama nyakati, si ndio?
Sahi.
Wakati ukifika nasema basi naweza nikairelease, watu wakaipokea kwa mikono miwili hivyo. That's why hata hizo ngoma mbili ambazo mimi nimeziweka mule ndani, kila anayeingia hajawahi kucomment vibaya, yani anaona anaaminia, yes, Kwa sababu ukikaa store mwisho wa siku unaweza ukakaa ukasema hii mbona kama watu wanaweza wasiaminie.
Yeah. Aje, oa hii noma hii.
Unaweza ukarudi pia studio ukarekebisha.
Ukasema bwana hapa mimi, au kutokana na comment za wadau kwamba oa hii noma, sema hapa ongezea hivi, ongezea hivi.
Unaona hivi afu unarudi kupika.
Unarudi unasema ah, tulia. Unaandaa bomu sasa.
Ya, kama hivyo, yes.
Bwana noma sana. Hujawahi katika hizo ngoma ambazo umeshaziachia kuna ambao umeweka featuring, yani kwamba featuring mtu fulani, au zote umebutua wewe mwenyewe umeua mwanzo mwisho, yani kwamba sitaki shobo, mimi naua mimi mwenyewe, mimi kama B_POISON Master Masumu,
Niliyobutua ni moja inaitwa You Better Know.
you better know.
Hiyo pia nishaiweka YouTube.
Okay.
YouTube inapatikana kwa jina la B_POISON You Better Know, yes.
Okay. B Poison
Nimefanya na producer X Daddy.
X Daddy.
X Daddy nimefanya naye. Zilizobaki nimeshirikisha.
Ah, umeshirikisha.
Kuna jamaa, kuna moja inaitwa Zaibebi nimemshirikisha Romeo, na nyingine inaitwa Hatuchoki pia nimemshirikisha Romeo na mchizi mmoja hivi anapatikana wote hao wanapatikana Domsiri.
Okay. Aha.
Yes, yeah.
Wewe kwa sababu ile ndio ile Central Zone East Zoo, kwa hiyo tunawacheki, tuna tag lote inakuwa na Central Zone East Zoo. Kwa nini hujafikiria kwamba kum featuring mtu labda mwanao from Dar es Salaam, kutoka wapi, kutoka wapi? Kwa nini una base sana na Dom City? Huoni kwamba ile unaweza ukachukua mashabiki wengine kutoka huku?
Mimi bahati nzuri kaka, sizingatii sana ule, sizingatii sana ukabila wala urangi, si unajua?
Yeah.
Mimi ninachozingatia uwezo wa kazi, si ndio? Kwamba huyu nikifanya kitu kinatembea, si ndio hivyo?
Uwezo wa mtu. Je, tutatoa bomu? Sahihi.
Wapo wana kibao, ni washikaji wa karibu na nini, wanafanya kazi fresh, lakini mimi siangaliagi urangi wala mimi ninachoangalia ni uwezo.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo yoyote yupo da, yupo wapi yule.
Kwamba je tu huyu nikiingia naye studio kweli tunatoa bomu?
Ya, ndio maana hata ukienda ukiangalia kwa mfano baadhi ya kazi, kwa mfano kama Hatuchoki, ukiangalia na Zai Baby zile kazi zote ukiangalia chorus, yani unaweza ukasema huyu mshikaji huyu kweli hivyo yani unajua zile pale mtu ameua kinyama nyama.
Sahihi. Sahihi. Noma noma.
Yes, yeah. Kwa hiyo
E bwana tuko na Tuko na mwambo wetu hapa B_POISON, Master Masumu, yani Masumu kibao. E bana, B_POISON tupo naye leo kwenye Live Talent na mimi ni Zela Town, Zela Kuchuni, niite B-Boy Baelo au Baharia. E bana, as normal as usual, sisi ni kiwanda cha burudani, tunapiga naye mastori mengi kinoma noma kama ulivyomuona tulivyoanza, ameonyesha mauwezo, ameonyesha maunyama. Haijaishia hapo, naomba nikuahidi tutampa tena muda baadaye ataonyesha maunyama. Bwana B_POISON, tuna mengi sana kupiga story na wewe leo kwenye Live Talent.
Poa. Yeah.
Bwana, na una talent of course.
Yeah, asante sana.
Flow yako ni flow fulani hivi. Yani unazingatia nini kwenye uandishi wako, flow yako? Yani huaga, yani kipi kikimiswa, yani huwezi kwenye flow zangu, yani lazima niweke hivi, niweke ladha hii. Unajua kila flow ina ladha yake.
Yeah.
Yeah, wewe unazingatiaga nini kwenye uandishi na flow?
Cha kwanza namna ya kuandika, upangiliaji wa vina, upangiliaji wa vina cha kwanza ndio inaweza ikanipa mimi flow nzuri.
Yeah. Yeah.
Mara nyingi mimi waga na kina kinachoishia ndo kina ambacho naanzia. Hicho kinipa flow nzuri.
Okay.
Lakini kitu cha pili nikikosa content kwenye kazi yangu nayoandika, yani roho inaniuma. Roho inaniuma, yani hiyo siku naweza nikalala vibaya of course. Yaani kwamba nimechukua naanza kuandika, afu nikicheck kama content na sipati hivi nini, roho yangu huwa inauma sana.
Alafu ile madini yakakuishia.
Kupita maelezo.
Sahi.
Na ndio maana mimi hata itokee yani umeingiliwa na mafuriko, mimi cha kwanza nitaokoa daftari ambalo nimeandika rhymes kuliko vitu at least ipotee redio ipotee nini.
Yaani kwamba yani mimi daftari kwanza.
Cha kwanza naokoa kwanza nilicho cha kwanza naokoa daftari ambalo nimeshaandika. Afu then ndio vyoko hivyo.
Noma.
Kwa hiyo nakubali sana ninachokifanya.
Noma sana. Ushawahi kufikiria kufanya freestyles? Ile freestyle ukadondoka au ukaweka session kwamba bwana free, labda B_POISON session 1 ile ma freestyle ukaweka session 2 kama anavyofanya bwana Mbuzi.
Nimefikiria sana na nishaanza kuandika. Kwa mfano session namba 1 nishaifanya. Na natarajia nifanye na zingine lakini bado najaribu kuziandika lakini bado sijaziproduce. Umeona? Kwa hizo session zipo na wish iendelee kuwa hivyo. Na wish iendelee hivyo.
Una admire kuwa kama nani au una admire kwamba da, oh, mimi nikicheki hii game hii, mimi nikimcheki blaza fulani yule, mimi nikiwa kama blaza fulani pale mimi nitakuwa unyama.
Basi mimi kitu ambacho nafikiria ni kwamba natamani kuwa kama B_POISON.
B_POISON.
Cha kwanza natamani kama kuwa B_POISON. Alafu lakini kuna watu wa kujifunza.
Sahi.
Tunakupitia wao tunajifunza vitu.
Yaani natamani kuwa B_POISON kama B_POISON, lakini nijifunze kwa mtu fulani.
Lakini waliobaki najifunza kwao. Lakini natamani kuwa B_POISON.
Okay.
Kwa sababu na pia kuna watu watajifunza kupitia mimi, ila hawezi kuwa mimi.
Yeah man.
Ukishakuwa mimi sasa wewe utakuwa nani?
Yeah man. Yeah man, yeah man, yeah man.
Si ndio? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tunajifunza nao, afu then tunapiga hatua.
Wewe sasa unajifunza kupitia nani? Yaani kwamba ukimcheki brother fulani najifunza.
Wasanii wote wa hip hop wanaofanya vizuri najifunza kutoka kwa wasanii wote wa hip hop wanaofanya vizuri.
Fanya vizuri.
Wanaofanya vizuri najifunza nao. Wapo wakina Darasa, si ndio hivyo? Wakina Darasa mimi najifunza kama vile zile flow.
Yeah.
Wapo wakina Nikki Mbishi tunajifunza nini? Content. Wapo wakina Kila, kuna punchline, yani Young Killer ni mtu ambao toka anaanza music namfuatilia mpaka leo.
Kila Msodoki Mwanza Mwanza.
Oi, ipo fresh, yupo poa sana.
Noma sana, noma sana. Kuna ka contradiction hapo bwana Mbuzi na bwana Kila. Kuna ka contradiction hapo. Wewe kama wewe sasa tunaambia hebu simama upande mmoja. Wewe unasimama upande gani? Huku yupo Mbuzi, huku yupo Kila. Wewe unakaa wapi?
Mablaza wote wanafanya vizuri for sure, wote wanafanya vizuri. Young Killer ni flavor.
Yeah man.
Young Killer ni flavor, nani no, I mean Mbuzi ni flavor, Young Killer ni content, uandishi.
Content na uandishi.
Kwa hiyo kule tunapata burudani kwa Mbuzi, huku tunapata kitu cha kujifunza.
Okay.
Yes.
Huku kwa Mbuzi bwana macheni cheni nini macheni cheni tunapoa tuna nini.
Sisemi kwa ubaya, yes. Kama hivyo. Ni kwa vile kwa sababu Mbuzi anatembea na wakati, si unajua?
Ah, tukirudi kwa Kila sahihi. Anavimba anaenda.
Yeah, vitu kama hivyo. Yes.
Bana, ushawahi kufikiria kufanya video kwenye hizo ngoma ulizofanya mpaka sasa hivi kwamba bwana kuna dude fulani nataka niachie na video kabisa, au unafikiria nini kuhusu swala la video kwenye ngoma zako, au hauna bado mpango wa kutengeza video kwa sasa hivi?
Nishatengeneza budget. Nishatengeneza budget ya Bella no. Nishatengeneza budget, kwa hiyo ni swala sasa jinsi ya kuja kuimplement, si unajua?
Better no.
Kuja tu kufinish na nini kila kitu, lakini budget tushaifanyia, director nishampata, kila kitu kipo poa.
Yeah man.
Yeah, man. Sasa kama mimi sasa ndo mtazamaji wa Live Talent sasa hivi muda huu naicheki, nimetune CMB Bright TV na kula zangu show fulani la Kinyamwezi kama ile, namuona bwana B_POISON hapa.
Kwa ni muda tu.
Alafu nataka nimsearch kwenye mitandao ya kijamii na mpataje kwamba bwana nimemkubali sana huyu mshikaji sana, nataka nimcheki kwenye mitandao ya kijamii na mpataje bwana B_POISON?
Jina halina mambo mengi. Wewe ingia YouTube, search B_POISON, utakutana na ngoma zangu pale. Alafu ingia Audiomack, search tu B_POISON, utakutana na kazi.
Okay.
Ingia TikTok, baadhi ya vitu tumeposti B_POISON. Ingia Insta B_POISON.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo tu, sina mambo mengi, utanipata mimi.
Eh bwana, noma sana, noma sana bwana B_POISON. Eh bwana, kama kawaida kama unavyoona tupo na bwana B_POISON na nimewaahidi kwamba nitampa muda kidogo hapa mwishoni ya uwe amalize malize kidogo, uumize kidogo, si unajua. Eh bwana, hii ni Live Talent ndani ya CMB Bright TV na utakuwa umetisha kinoma noma kama utakuwa umetune muda huu CMB Bright TV au utakuwa umeingia pale mjini YouTube, umesubscribe, umebonyeza notification bell na unakuwa wa kwanza kupata ma stories na ma interviews na ma show makali kama haya Live Talent. Bwana B_POISON, kwa kumaliza kidogo ile, hebu tunaomba flow mbili tatu hivi kwa kumaliza.
Yeah. Okay. Tunakwenda kama hivi.
Yeah man.
Zuka umenipanda, tungo kwa kinanda, shamba rudi shamba jaja limeteka kanda. Lili sio drama toka chini mimi napanda na tekenya miamba, nalegea na ngiza chanda.
Eh bwana we.
Samaki kwenye chambo na kunasa bila utata na kuvua.
Eh.
Slow but sure, mshua vipi uweze pupa, mshua kuwa wewe chago sina duka puta.
We. Hey.
Anzisha ndondi bila lefa uone utavyopigwa boxi na mimi ndo Mr. Cheka.
Away.
Mabisho hawataki niwachanie, wanaloza kike malio waimbie, changu changu mie nini force kiwe chako, mwishoni ujutie kwa kutaka weka bato, sampo kwenu nyie kukompea na makamo, sitaki nijambiwe kwa kukaa nyuma tako, ndo kwanza relax hapa bado sijapika, nafsi badilika bado kusikia lika, mister umeathirika kusikia yeah.
Hey. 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 Eh bwana, noma sana, noma sana. Eh bwana, huyo ni bwana B_POISON all the way from Light on Central Zone East Zone, anawakilisha kitaa kile. Eh bwana, wewe utakuwa umewakilisha kitaa cha CMB Bright TV kinoma noma kama utakuwa umetune muda huu CMB Bright TV, au kama umekosa exclusive, eh bwana, unaingia pale mjini YouTube, unabonyeza una search CMB Bright TV, unabonyeza notification bell, una subscribe, unakuwa wa kwanza kupata shows kali na interview makali na mashow makali kama haya Live Talent. Guess what? We just beginning, tunadondosha mtu mzito kinoma noma. Siku ambayo utakuwa naye anakuwa na show mauwezo ma performance ya Kinyamwezi kama alivyofanya bwana B_POISON. Eh bwana, mimi hapa ni Zela Town, Zela Kutune. Niite B-Boy Baharia. Eh bwana, guess what? Till next time. Bye bye.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678 978301, 0678 978301 au 0768 32 97 82, 0768 32 97 82, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.